Ni jambo la muhimu sana, ni jambo la msingi sana kuhakikisha kwamba unapata kifungua kinywa cha asubuhi. Sasa nakuletea athari tano ambazo mtu anaweza kapata endapo kama hajapata kifungua kinywa asubuhi. Yaani athari tano za kutopata kifungua kinywa asubuhi. Kifungua kinywa ni chakula muhimu zaidi kwa siku. Watu wengine wanaweza kuruka kupata kifungua kinywa kwa sababu ya kuchelewa kuamka pengine na sababu nyingine. Sasa ni kwamba wataalamu wanaeleza madhara matano ya kuruka kifungua kinywa na ni kwa nini madhara zaidi kuliko manufaa. Na sasa iko hivi, athari zifuatazo. Ya kwanza kabisa ni kwamba unaweza kupata athari ya moyo. Kulingana na utafiti, wanaume wanaokosa kifungua kinywa wana takriban asilimia 27 zaidi ya uwezekano wa kupata mshtuko wa moyo ikilinganishwa na wale wanaokula kifungua kinywa. Kwa mujibu wa Dr. Lea Cahill, watu wanaoepuka kifungua kinywa pia wana uwezekano wa kuongezeka kwa shinikizo la damu na kusababisha kuziba kwa mishipa. Kwa upande mwingine, inawaweka katika hatari kubwa ya kupata magonjwa sugu ya moyo na mishipa pamoja na kiharusi. Hilo ni tatizo la kwanza kwamba mishipa ya moyo inaweza kaziba, lakini pia matatizo kadha wa kadha kama hivyo kiharusi. Lakini pia tatizo la pili mtu ambaye anaweza kapata ni kwamba hatari kubwa ya kupata kisukari. Chuo kikuu cha Harvard kilifanya utafiti ambao ulilenga kupata uwiano kati ya tabia ya kula na afya. Kulingana na matokeo, wanawake ambao walikuwa na tabia kukwepa kifungua kinywa walikuwa katika hatari kubwa ya kupata kisukari cha aina ya pili kuliko wanawake ambao walikuwa wakipata kifungua kinywa chao cha kila siku. Kwa maana hiyo tujitahidi sana kupata kifungua kinywa cha asubuhi ili tuweze kuepukana na hilo pia. Lakini jambo la tatu, mtu anaweza kapata tatizo la kuongezeka kwa uzito kama mtu hapati kifungua kinywa cha asubuhi. Sasa ni kwamba kutopata kifungua kinywa huchochea hamu ya vyakula vya sukari na mafuta. Zaidi ya hayo, kwa njaa itakuwa kali sana, unaishia kupunguza chochote utakachokutana nacho kwa wakati wa mchana. Kadiri kiwango chako cha njaa kinavyokuwa juu, ndivyo wingi wa ulaji wa chakula unavyoongezeka. Nadhani hilo tunaweza tukawa tunaelewana hapo ndugu zangu. Nadhani tunaweza tukawa tunaelewana hapo. Lakini pia kitu kingine, athari nyingine ambayo inaweza kupatikana kwa mtu ambaye hapati kifungua kinywa, naweza nikasema kwamba inaweza kusababisha migraines. Ninapozungumzia migraines, nadhani kwamba pengine wengine wanaweza sinielewe. Sasa ni kwamba hypoglycemia ni neno la kimatibabu linalotumiwa kuonesha viwango vya chini vya sukari ya damu. Kuruka milo husababisha kushuka kwa kiwango kikubwa cha sukari na hivyo kusababisha kutolewa kwa homoni ambazo zinaweza kufidia viwango vya chini vya sukari. Kwa upande mwingine huongeza viwango vya shinikizo la damu na kuchochea migraines na maumivu ya kichwa. Mtu ambaye hapati kifungua kinywa asubuhi basi anakumbana na matatizo kama hayo. Lakini pia athari ya tano hapa, natumaini wakina mama pia ni jambo la kuangalia sana kwa hili ambalo nataka niwaambie hapa. Ni jambo ambalo ni la msingi sana. Jambo la msingi sana, subscribe, lakini pia like na comment kwa kila ambacho naendelea kukisikia. Jambo la mwisho ambalo ni kubwa zaidi ni kwamba nywele zinakatika. Nywele zinakatika. Moja madhara makubwa kuruka kifungua kinywa ni kupoteza nywele. Mlo ambao una viwango vya chini vya protini kupoteza nywele. Mlo ambao una viwango vya chini vya protini unaweza kuathiri viwango vya keratini, kuzuia ukuaji wa nywele na kusababisha upotezaji wa nywele. Kiamsha kinywa ni mlo muhimu kwa siku yoyote na ina majukumu makubwa katika kukuza ukuaji wa follicles ya nywele. Kwa maana hiyo, mtu unapopata kifungua kinywa hata pia nywele zako zinakuwa na afya ya kutosha. Lakini kwa mtu ambaye hapati kifungua kinywa asubuhi, basi lazima patakuwa na madhara kadha wa kadha ambayo atakuwa anapatana nayo. Kwa mfano, nimezungumza hayo ni madhara matano tu ambayo nimekufahamisha kwamba mtu asipopata kifungua kinywa ni matatizo gani ambayo anaweza kupata. Nimekufahamisha jambo la kwanza kabisa ni kwamba mtu anakuwa na athari ya moyo. Moyo unaweza kuziba kutokana na kwamba pengine mishipa inashindwa kufunguka vizuri na kupelekea kupata matatizo ya kiharusi, Lakini pia na matatizo ya magonjwa sugu ya moyo. Lakini athari ya pili nimekuambia kwamba hatari kubwa ya kupata kisukari, kwa maana kwamba mtu anaposikia njaa unakuta mtu ametamani tu anakula vitu vya sukari sukari sana. Lakini pia jambo la tatu ni kuongezeka kwa uzito. Kuongezeka kwa uzito kwa namna gani? Mtu ambapo anakuwa hajala chakula basi anatafuta vitu vyenye mafuta mafuta kuweza kula. Mtu anatumia chips hizi, anatumia mandazi sana, anatumia vitu kama hivyo, huwa vinapelekea kuongeza kwa uzito mwili, na maana mafuta yanaongezeka ndani ya mwili. Lakini njia nyingine ya sababu nyingine ya tano au athari nyingine ya nne inaweza kusababisha migraines. Ninapozungumzia migraines ni kwamba mishipa inakuwa inauma, kupata maumivu makali ya mishipa, lakini pia kichwa kuuma. Hivyo ni vitu ambavyo vinaweza vikapelekea kwa mtu ambaye hapati kifungua kinywa. Lakini jambo la mwisho nimekufahamisha kwamba ni nywele kukatika, nywele zinakatika. Kwa hakikisha kwamba unapata kifungua kinywa cha asubuhi ili kwamba mambo yawe sawa bin sawia. Tafadhali sana subscribe, like na comment. Hii ni Aza Media Channel.